Ambazo kidogo tukaiona Yanga ina flow na kuweza kupata magoli, lakini ukiangalia partnership kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli umeiona jinsi ambavyo wanatengeneza ushirikiano na kuweza kupata goli. Angalia hata mechi ya awali Yanga wanakwenda kwenye event ya Rayon Sports kule Rwanda, jinsi gani ambavyo ukiangalia Andy Boyeli alipewa pasi na Pacome akafunga, na tena Pacome naye akapewa pasi na Boyeli akaweza kufunga. Kwa hiyo ukiangalia kuna muunganiko mzuri, ila mwalimu bado anajaribu jaribu kila mchezaji kutengeneza nani anaweza akapata krimu ya nani. Kwa hiyo huu ni muda sasa hivi mashabiki wa Yanga kutulia, wasipayuke, wanaweza kumpoteza mbwa, kwa sababu mnaambiwa miluzi mingi inampoteza mbwa.
Nampoteza. Unaiona Yanga pengine ikipiga hatua kwa namna ambavyo wanafanya rotation kila siku, kila siku rotation, ndio labda pengine malalamiko yanaanzia hapo.
Mimi naamini kila kwenye mechi hata kama ungekuwa umefanya vizuri vipi, kuna mapungufu kwenye timu lazima utayagundua. Hiki ambacho kinaendelea kwa Dar es Salaam Young Africans, ninaamini mwalimu ajaribu kuwa na selection ambayo hii inaweza kwenda kumfaa. Yaani atengeneze rhythm ya timu ambayo leo isimame hii ili aweze kupata kikosi bora ambacho kinaweza kwenda kumfaa, kwa sababu sasa hivi mashabiki wengi wamezoea kuona ule mzizi wa Nabi aliouacha, akaja Gamondi, amekuja Movic, si ndivyo? Hamji. Kwa hiyo ina maana Yanga alikuwa tayari.
Watu wengi walikuwa wakiwatamania kuona wakifika hatua ya nusu finali pengine au finali ya CAF Champions League msimu huu.
Inawezekana kwa sababu mpira huo una matukio ya kikatili sana, na ukiangalia hata usajili wa Yanga, hawa wachezaji ingelikuwa kipindi cha Nabi wapo, ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tu sasa hivi mwalimu huyu Roman anapita kwenye changamoto ya kutaka kuingiza mifumo ili Yanga iwe mpya. Kwa mimi naamini kikubwa ni kuhakikisha kumpa sapoti mwalimu, wasimuache. Mashabiki ujue ni wachezaji, mashabiki ni wachezaji wa 12, waonyeshe ushirikiano kama kwenye viwanja kama leo ukiangalia hata attendance ya mashabiki wa Yanga kidogo ilikuwa kidogo iko poa. Kwa hiyo mimi naamini wajitokeze mashabiki, wao wenzetu wana nafasi kubwa kwenda kushangilia na kwenda kuwapa motivation wachezaji kuhakikisha kwamba wanachokifanya kipo sahihi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu kwenye tournament kikubwa ni mipango mikakati ya management pamoja na benchi la ufundi kuwa pamoja na wachezaji kuhakikisha mikakati inaingia kwa wachezaji ili wachezaji waweze kufanya kile ambacho mwalimu anaamini wanaweza kwenda sehemu mbali zaidi.
Aziz Andabwile amekuwa na kiwango kizuri mechi iliyokwisha, mechi hii pia ameonyesha kizuri. Anaweza kumfanya Conte akaendelea kusugua mbao ndefu pale Young Africans.
Mimi siamini kwamba yeye Azizi Andabwile ni mchezaji mzuri na anachokifanya ndani ya mechi za ushindani ina maana anamshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi, si ndivyo? Lakini siamini kwamba kiwango cha Azizi Andabwile na Musa Balla Conte kwamba vina utofauti. Ila mimi naamini Musa Balla Conte ni mchezaji mgeni kaingia nchini na kuna vitu lazima aje aviofe kwa utaratibu, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ina falsafa yake. Dar es Salaam Young Africans Musa Balla Conte haijui vizuri DNA ya Yanga. Azizi Andabwile anaifahamu vizuri sana nini ambacho Yanga inahitaji. Kwa hiyo ni taratibu. Mchezaji yoyote tunamfahamu, mtu ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele anaanza Yanga, alikuwa haingii moja kwa moja, alikuwa anaingia mtu anaitwa mzee wa kuwajaza, ndio alikuwa anapewa nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku Mayele akaja akaingia kwenye mfumo na ndo mchezaji ambaye alikuja kufanya vizuri mpaka leo yupo kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini hata huyu Azizi Andabwile tukirudi nyuma tukimwangalia Ibrahim Bacca alikuwa haaminiki ndani ya partnership kati ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mwisho wa siku Ibrahim Bacca amekuwa ni mchezaji tegemeo kwenye national team pamoja Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Kwa mimi naamini ni kitu ambacho kinakwenda kwa wachezaji, jinsi wachezaji wanavyojituma kwenye viwanja vya mazoezi kumuonesha mwalimu na mwalimu akampa nafasi. Hii ni kwenye mpira, mchezaji yote anaweza kupata nafasi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.
Pamoja.